Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media, kama upo Tanzania, kama upo Kenya, kama upo Uganda, Zambia, Mozambiki, United States of America, India, na popote pale ambapo unakuwa unaisikia sauti hii hapa, basi mimi nikwambie shukrani za kutosha kwa kuendelea kuiamini Umela Media kama sehemu pekee ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika kwenye masuala mazima ya michezo. Na leo ninao taarifa nzuri kabisa kutoka kwa mwanasheria wa Young Africans, Bwana Simon Patrick. Na kabla sija kujuza mengi zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua hadi wazi kuwa unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza neno subscribe. Kwa kweli itasomeka subscribe, na hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata habari zetu pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa wakati sakata la Feisal Salum ndani ya Young Africans likizidi kuchukua sura mpya kila inapokuwa inaitwa leo, bwana mwanasheria wa Young Africans Simon Patrick ameendelea kupigilia msisitizo kwamba maneno ambayo yanakuwa yanazungumzwa sana kwenye baadhi ya vyombo vya habari bwana yanakuwa hayana ukweli wowote kuhusiana na sakata la Feisal Salum na Young Africans, ambaye kwa hivi sasa Feisal Salum anataka kuvunja mkataba na Young Africans, lakini amekuwa akitumia sana kamati ya inayohusika na masuala ya sheria na hadhi za wachezaji pale TFF ili iweze kumsaidia aweze kuvunja mkataba. Lakini maamuzi ya mwisho ambayo yalitolewa ni kwamba Feisal Salum anatakiwa kurudi ndani ya kambi ya Young Africans na ili waweze kuangalia namna gani wao wenyewe wanaweza kuvunja mkataba. Sasa mwanasheria Simon Patrick ameeleza wazi kwamba mkataba uliopo ni kati ya Young Africans na Feisal Salum na wala sio mtu mwingine, na klabu ishampa nafasi kwamba kama anataka kuondoka ndani ya Young Africans milango ipo wazi, kama anataka kubaki ndani ya Young Africans milango ipo wazi. Kikubwa zaidi ni kuweza kufuata utaratibu ambao unakuwa unahitajika. Na moja kati ya vitu ambao Yanga wanavitaka ni kwamba kama FEITOTO anataka kuondoka, basi hana budi kurudi kambini, kukaa chini na viongozi wa Young Africans na wakaweza kujadili namna gani ambavyo wanaovunja mkataba wa kwake, au kama kuna club inamtaka Feisal Salum, Young Africans wanachotaka ni kwamba yeye hiyo club inayomtaka waje Young Africans wakae kwa pamoja, waangalie namna gani ambavyo wanaweza wakafanya mkataba wa Feisal Salum kavunjwa na yeye pia akaendelea kuitumikia career ya football au mpira wa miguu kama kwa sababu ndo kazi yake ambayo imemfanya mpaka hii leo amekuwa maarufu zaidi nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo sio kweli kwamba Young Africans wanayo nia mbaya na Feisal, ndio maana hawataki labda kuvunja labda yani watu labda hawapendi kuona mafanikio yake, ndio maana labda wengine wanasema hawataki kuvunja mkataba. Young Africans wanachotaka ni utaratibu ufuatwe, kama ambavyo utaratibu ulifuatwa kipindi cha kusaini mkataba, hivyo hivyo lazima saizi utaratibu pia ufuatwe. Na kikubwa zaidi ni kwamba kwa mujibu wa maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji pale TFF ni kuwa mpaka hivi sasa Feisal Salum anasomeka kama ni mchezaji wa Young Africans. Zaidi na zaidi ni kwamba ni Feisal mwenyewe ndiye ambaye anakuwa anaweka mgomo wa kurudi kambini, na nakumbuka kauli yake kwenye ukurasa wake wa Instagram mara ya mwisho alieleza kwamba yeye ataendelea kupeperusha bendera ya wazawa na hatokubali kushindwa katika swala hili hapa. Kwa hiyo issue ambayo hivi sasa inasubiriwa ni kuona tu Feisal yeye atachukua uamuzi gani, kama ndo hivyo atarudi, atasonga mbele kwa maana CAS kule upande wa shirikisho la soka barani Afrika, kwenye ile kamati ambayo inahusika na masuala ya wachezaji upande wa CAF. Unaona, kwa kama atasonga CAS, hii ni kama mahakama ya michezo upande wa Afrika. Kule labda kama naona kuna haki yake itaweza kupatikana, basi anaweza akasonga huko, lakini bado mpaka hivi sasa hakuna tamko rasmi ambalo Feisal Salum amelitoa au wale wanasheria wake kwa maana ya wasimamizi pia kwenye masuala ya kisheria ambao namuona Bi Fatma Karume pia anakuwa anamsaidia zaidi, unaona, na wenyewe bado hajatoa tamko lolote mpaka hivi sasa kama kipi ambacho wanakipanga kukifanya. Profile mpaka hivi sasa inasomeka kuwa ni Feisal ni mali ya Young Africans mpaka pale mkataba wake utakapokuwa umekwisha. Wewe unaonaje sakata hili la FEITOTO na Young Africans? Yupi ambaye unaona anaumia zaidi kati ya Feisal na Yanga? Basi niambie hapo chini kwenye eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa vizuri zaidi. Kama hujabonyeza neno subscribe, hakikisha unalibonyeza hivi sasa, hii itakuwezesha kuzipata habari zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa kwa wakati wowote ule. Shukran zikufikia hapa.